Mwenyekiti mwenza, nashukuru kwa kutuletea mwalimu aliyekuja na fikra mpya hatujawahi kusikia. Yaani salaba ama kusulubisha maana yake ni kuteswa, mpya hiyo. Wama khataluhu wama salabuhu, ati inamaanisha hawakumuua kule Misri akiwa mtoto mdogo, wala hawakumsulubu huko. Hii mpya hii. Yohana Omari, nafikiri utarudi shule, na atakaye kurudisha shule si mwingine bali ni mwalimu wangu. Atakutia klasi shule akufunze maana ya inni mutawafika. Hiyo ndio tatizo kubwa uliokuwa nayo, na wama khataluhu wama salabuhu pia ulikuwa nayo na shida yote utafundishwa pia vile vile. Nashukuru wewe umekuwa ni mtu wa damu, siku zote unatetea damu na unaamini damu ndio inasafisha mtu dhambi. Basi tunashukuru kwa sababu nyinyi wenye damu na mnapenda kumwaga damu, ndio maana ndio hivyo hivyo tu. Sasa Mwalimu Muhammad Said aka Steel Wire, panda jukwaa, safisha mazingira. Huyu amejaribu kuchafua hewa, hakukaliki, amechafua. Sasa safisha, tengeneza, na ikiwezekana umsilimishe. Ni mzuri sana kufagia msikiti, huyu atakuwa mzuri sana kufagia msikiti. Basi tuletee mfagiaji wa msikiti. Karibu mwalimu.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu, huu ni msiba mkubwa sana kuwasikia Wakristo wanavyotuambia sisi Waislamu ili tuwafate tuingie katika Ukristo kwenda kusafishwa na damu. Hivi Waislamu naulizeni na Wakristo, hivi damu inasafisha kweli? Wewe uchukue damu ufue nguo itakuwa sawa? Lakini huku ni kukosa kuelewa maandiko matakatifu ya Mwenyezi Mungu. Huu msalaba, ndugu zangu Waislamu na wale ambao si Waislamu, ni chombo kibaya mno. Na Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani, naomba msomaji wangu unifungulie Qur'ani sura ya 5 aya ya 33. Ni mtu gani anafaa kusulubiwa? Ndio maana Mwenyezi Mungu akakataa kwamba mtume wake ambaye ni Isa ama Yesu Kristo hawezi akawekwa msalabani. Msalaba ni mti, sio chuma. Kwa hiyo huyu akaunganisha unganisha viraka ili nguo isionekane kuwa ina vitundu, ina matundu, lakini nguo inaonekana nguo ina viraka. Ameweka viraka chungu nzima kwenye Qur'ani, kaweka viraka ili mutawafika, akachanganya na mambo mengine, akachanganya akaonekane kwamba anasema kweli. Lakini kwa mtu mwenye akili, mwenye kufuatilia maandiko, atajua wazi Yesu hakwenda msalabani. Nisomee hiyo aya haraka haraka, dakika 10 chache.
Inasema hivi: a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Ndiyo
Basi malipo ya wale wanaopingana na Mwenyezi Mungu
Qur'ani inatuambia basi malipo ya wale wanaopingana na Mwenyezi Mungu,
na mtume wake kwa kufanya aliyowakataza
anapingana na Mwenyezi Mungu na mtume wake kwa kufanya yale ambayo Mwenyezi Mungu amekataza. Katika yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu amekataza, amesema katika sheria usiue. Vipi leo Mungu amlete mtume wake ili aje auawe eti watu wapate wokovu? Inaingia kwenye akili kweli? Kwa maana hiyo wale waliomuua Yesu hawana lawama, kwa sababu wamekufanyia jambo zuri ili wewe upate wokovu ama sisi tupate wokovu. Hiyo itaingia kwenye akili. Mungu anasema malipo ya wale watu wabaya wanaopingana na Mwenyezi Mungu na mtume wake kwa kufanya ambayo Mwenyezi Mungu ameyakataza, malipo yake ni nini, msomaji wangu?
Na kufanya uovu katika nchi
Tena wakafanya uovu katika nchi, malipo yao ni nini?
Ni kuuawa
Mtu mbaya malipo yake, mtu mbaya ambaye anampinga Mwenyezi Mungu na mtume wake, mtu huyo kwa mujibu wa Qur'ani na sheria ya Qur'ani, mtu huyo anafaa auawe au.
au kusulubiwa.
Kwa hiyo Qur'ani imetuambia anayefaa au anayepaswa kusulubiwa ama kuuawa ni mtu mzuri mbaya? Ni mtu mbaya. Kwani Yesu ni mtu mbaya mpaka uawe ama mpaka asulubiwe? Hiyo ni Qur'ani. Je, katika Biblia 21 22 Kumbukumbu la Torati. Twende haraka haraka.
21 22 kitabu cha Kumbukumbu la Taurati.
Kumbukumbu la Torati 21 22.
Nimeipata, inasema hivi, kitabu cha Kumbukumbu la Taurati inasema, akiwa mtu ametenda dhambi ipasayo kufa.
Inasemaje? Inasemaje? Biblia nayo inatuambia katika Kumbukumbu la Torati 21 22, Akiwa mtu ametenda dhambi mpasayo kufa,
au ipasaye kufa akauawa,
alafu mtu huyo akauawa,
nawe ukamtundika juu ya mti,
alafu akatundikwa juu ya mti,
mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti,
mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti. Kwa nini?
lazima utamzika siku hiyo hiyo, kwani
Hiyo kwa nini? Maandiko yanatuambia kwani
aliyetundikwa,
aliyetundikwa juu ya mti
aliyesulubiwa amelaaniwa na Mungu.
aniwa na Mungu. Ndio maana Qur'ani ilipokuja ikakataza kwamba Nabii Isa wama kataluhu wama salabuhu walakin shubiha lahu, hawakumuua wala hawakumsulubu, bali walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani ya kwamba ni Nabii Isa. Huyu akaja akatoa Mathayo 16:21 akasema wale ambao wanakataa Yesu atakufa watakuwa ni wafuasi wa shetani, kwa sababu Petero amekataa kwamba Yesu atakufa. Kweli Petero ni shetani, kwa sababu maneno aliongea, ameongea maneno mabaya. Ndio maana Bwana Yesu akamwambia rudi nyuma yangu shetani wewe, ukikwazo kwangu. Hebu nisomee hiyo 16:21 Mathayo, andiko ametoa mwenyewe.
Tangu wakati huo
Tena hapa akamsingizia Yesu uongo, eti Yesu anasema, Yesu ni maneno haya, ni maneno ya mwandishi Mathayo, anasema tangu wakati huo.
Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba
Mathayo mwandishi ndio anatuambia Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba
imempasa kwenda Yerusalemu
imempasa aende Yerusalemu.
na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi, na kuuawa, na siku ya tatu kufufuka.
Subiri, kuna mambo matatu hapo kwa wale wasikilizaji. Imempasa kwenda Yerusalemu kupata mateso mingi, moja, nasikia vizuri. Imempasa aende Yerusalemu, la kwanza Yesu apate mateso moja, na kuuawa mbili, na kufufuka inakuwa tatu.
Na kuuawa,
Mambo matatu, na siku ya tatu kufufuka.
na siku ya tatu kufufuka.
Hapo kwanza kuna contradiction. Kuna andiko jingine nasema na baada ya siku ya tatu atafufuka. Biblia yenyewe inagongana katika kisa cha msalaba. Hatutaki kwenda huko, tutakwenda baadaye. Kuna contradiction ya maandiko ya Biblia. Hapa anasema na siku ya tatu kufufuka. Huyu ni Mathayo anaongea kuhusu Bwana Yesu alivyokuwa anasema ana mambo matatu: aende Yerusalemu, la kwanza apate mateso, la pili afanyeje? Auawe, la tatu afufuke. Je, Yesu kweli wewe walikuua ama wewe ulipata mateso kisha ukaenda wapi? Tusomee Luka 24:25. Twende haraka haraka.
Kitabu cha Luka
Luka 24:25.
24 25 inasema hivi, nimeipata.
25 Luka. Soma.
Akawaambia, enyi msiofahamu.
Akawaambia, enyi msiofahamu.
24 23
24:25.
Akawaambia, enyi msiofahamu.
Kwa sababu ya muda, ile andiko ni refu. Enyi msiofahamu, hichi kisa ni kirefu, nimekikatiza. Kulikuwa kuna watu wawili wanaenda kijiji kimoja kinaitwa Emau wakati wa jioni, wanaongea mambo ya Yesu jinsi walivyo kwamba amekamatwa, akashikwa, akapigwa, akasulubiwa juu ya msalaba, watu wakaenda kaburini. Sasa Yesu akawatokezea wale watu wawili, lakini wale watu wawili Mungu akawaziba sura, akawafunga macho yao ili wasimtambue kama ni Yesu. Ukishuka mpaka chini, Yesu anasema, anawaambia wale watu wawili wenye imani kama ya hawa wachungaji hawa wa Kisabato na walimu wao na wanafunzi wao wenye imani kwamba Yesu kafa akafufuka. Yesu anawaambia enyi msiofahamu, wenye nini?
Inasema enyi msiofahamu,
Enyi msiofahamu,
wenye mioyo mizito ya kuamini yote walioyasema manabii.
wenye mioyo mizito ya kuamini yote waliosema manabii. Manabii hakuna hata mmoja katabiri Yesu atakuja hapo msalabani, hakuna. Akija Mkristo hapa
Bado 1.5. Bado 1.5.
Je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake?
ndio ilikuwa Bwana Yesu apate mateso. Kule katika Mathayo 16:21 imesema apate mateso, auawe na kufufuka siku ya tatu.
Hapa anasema ilimpata Kristo apate mateso haya na kuingia katika utukufu wake. Je, utukufu wa Bwana Yesu uko msalabani ama uko wapi? Mathayo 19:27. Haraka haraka.
19:27 kitabu cha Mathayo.
Mathayo.
Na inasema hivi, ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama, sisi tumeacha vitu vyote tukakufuata, tutapata nini basi?
Ndio. Ehe. Ndio. Ehe. Endelea.
Yesu akamwambia, amin nawaambia ya kwamba nyinyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, nyinyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Israeli
Ndio. Ehe. Ndio. Ehe. Ehe. Kwa hiyo anasema atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake wapi? Mbinguni.
mbinguni.
Kwa hiyo utukufu wa Yesu sio msalabani, uko mbinguni. Kwa hiyo ilikuwa apate mateso alafu apae zake mbinguni katika utukufu wake. Kwa kumaliza, nafikiri nasikia dakika bado ziko chache. Kwa dakika ngapi? Dakika moja.
Ehe.
Sekunde 30.
Naam.
Aya, sekunde 30 hizo acha niache.
Naam.
Sekunde 30 ni kidogo, acha nimalize hapo, tungojee wakati wa maswali. Asalamu alaykum. Mwenyekiti ongea.
Haya. Mwenyekiti mwenza, umemsikia mwalimu wangu. Ashawatekelenya sasa, mnaanza kucheka. Ashawapasha na kuwafahamisha haki na kweli kuwa Yesu hakufa bali aliingia katika utukufu.